Watoto wakaribie ndio tushangilie. Karibieni, karibieni ndio tushangilie. Karibuni sana watu ya CDF, karibu.
Utatingisha leo.
Kidogo ujue.
Wewe.
Hebu katika kidogo, hebu katika. Hebu katika kidogo ujue.
Twende kasi.
Najua ningetaka kufanyia nyinyi mambo mengi sana. Na nitawafanyia sababu maisha bado iko. Ubaya tu ni resources zile ziko. Sababu resources mingi, pesa mingi zinakuja kwa kaunti na hawa watu kazi yao ni kuiba usiku, mchana, asubuhi, jioni. Lakini ile kidogo tuko nayo ndio tumewaletea na tutaendelea kuwaletea. Unajua watu wengi huwa wananiuliza mbona Narok North hatununui mabuses? Na wauliza naweza kununua basi ya nini? Na kama watu wangu hawana madarasa permanent. Nikasema kwanza nitajaza madarasa, nikimaliza hiyo ndio nitaenda kumaliza kusema mambo ya mabasi. Kwa nini nasema hivi? Ukinunua basi unanunua maybe milioni 7. Hiyo ni darasa ngapi? 7. Haya. Ukishanunua hiyo bus inataka driver. Unaambia wazazi walipe driver. Okay? Inataka service, wazazi wanalipa hiyo service. Inataka mafuta, wazazi wanalipa hiyo mafuta. Alafu baada ya mwaka 4 3 hakuna hiyo basi. Inasaidia nini? Hakuna. Lakini ukitengeneza watoto wetu waendi trip kila siku. Kwa hivyo wale wanasema tukienda hajanunua basi, nawaambia hapana, watu wangu wako na madarasa. Ukienda Narok Town Jumatatu mabuses ni 20, hakuna kazi inafanya. Inatoka pande ile ya south, inatoka wapi? Inakuja tu kuzunguka town. Wazazi wamelalamika kabisa, sababu hawezi kulipa driver, hawezi kulipa mafuta, hawezi kulipa chochote, na hiyo gari inaendelea kunini. Kwa hivyo hata kama mimi sitakuwa mbunge wenu, mwambie mbunge wenu kwanza ajenge mashule ndio tuweze kwenda nini kufanya vitu zingine. Kwa hivyo ndio sababu ninasema afadhali madarasa kwanza, ndio baadaye mambo zingine. Sisi ni watu wa Uhuru, sisi ni watu wa Raila, sisi ni watu wa handshake, na tunajua hawa tu ndio watu watatuangalia na watatutunza, na tunasema asante kwa zile zote wametufanyia kwa sasa. Sababu kama Raila alijitolea akasema watu watoke Mau, si walitoka? Ile mtu alikuja kusaidia Raila ni Uhuru Kenyatta, Tobiko na wale wengine ambao walijali community hii, ambao walijua tunahitaji maji, wanajua tunahitaji Mara, wanajua tunahitaji haki yote ambayo sisi tunapewa na katiba. Hawa watu ndio wamesimama na sisi, na sisi sio jamii ya kutupa marafiki ama wale wamejitolea kwetu. Tutasimama na hawa mpaka mwisho. Siwezi, kama mimi siwezi kusimama na jamii yangu, nani atasimama na hawa? Ha? Nani atasimama na hawa? Kama damu yangu mimi mwenyewe naenda kuwakataa, mimi nitakuwa mtu wa aina gani? Nani atakuwa na wao? Ukinipa kura ni kama umenipa mkuki na umenipa ngao. Kama ninaona unaumizwa na mimi hiyo ngao na hiyo mkuki naenda kusaidia yule na kuumiza, mimi ni mwanadamu aina gani? Nakuja kusema hapa ati nilikuwa nataka watu watolewe, nilikuwa nataka nini? Acha niwaambie kitu moja, hakuna adui ya jamii hii kama William Ruto.
Hakuna. Msidanganywe na mtu yeyote. Na ndio Uhuru aliona huyu mtu nimemweka miaka hiyo 5, 2013 mpaka 2013, inji ikakwisha. Alafu anakuja kuuliza ati niliambiwa watu 10. Unawezaje kupea mtu kama huyo mwaka ingine kama umeona vile amefanyia inji hii? Tafadhali wacha niwaambie jamii ya Narok, huyo mtu mkiweka yeye kwa uongozi, mjue jamii ya tutapata tena. Ni kama kukwisha.